Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: vijana tumedhihirisha uwezo tunao, ni wakati wa kutushirikisha kwa vitendo kupambana na tabia nchi, asema kijana mwanaharakati Nzambi Matee. Na katika kujifunza Kiswahili leo tunakwenda BAKITA Tanzania kupata ufafanuzi wa methali. Baki nami tafadhali. Ni Ijumaa ya tarehe 5 mwezi Novemba mwaka 2021, siku ya uelimishaji kuhusu tsunami. Karibu tuwe sote, na kama ilivyo ada ya kila Ijumaa tunakuletea mada kwa kina, ambapo leo tunajikita na vijana na mabadiliko ya tabia nchi. Mchango wao ni upi na wanataka nini kifanyike? Lakini kwanza tupate habari kwa ufupi zikisomwa na Lea Mushi.
Habari kwa ufupi. Tukianzia Geneva nchini Uswizi hii leo, Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa kwa mara ya tatu linachunguza rekodi ya haki za binadamu ya nchi ya Tanzania, ambapo nchi hiyo inatarajiwa kutaja hatua walizochukua kutekeleza mapendekezo yaliyotolewa wakati wa mapitio ya kwanza na ya pili ambayo walijitolea kufuatilia pamoja na kuangalia maendeleo ya hivi karibuni ya haki za binadamu nchini humo. Wakati huo huo, Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa linafanya kikao maalum kushughulikia athari za hali inayoendelea nchini Sudan.
The military
Kamishna mkuu wa haki za binadamu Michelle Bachelet katika hotuba yake ya ufunguzi wa mkutano huo amesema kitendo cha jeshi la Sudan kuchukua madaraka tarehe 25 mwezi uliopita wa Oktoba kinasikitisha sana na kusema kinasaliti mapinduzi ya kijasiri na ya kusisimua ya mwaka 2019 na kinakiuka sheria za kimataifa za haki za binadamu na vile vile haki ya kikatiba ya nchi na hati zingine za msingi za mpito. Na ikiwa leo ni siku ya kimataifa ya kujenga uelewa kuhusu tsunami, Umoja wa Mataifa umetoa wito kwa nchi, mashirika ya kimataifa na mashirika ya kiraia kuongeza uelewa kuhusu tishio hilo na kushirikishana mbinu bunifu za kupunguza hatari. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye tutapata fursa ya kusikia ufafanuzi wa methali chombo kilichopikiwa samaki hakiachi kunuka vumba. Tafadhali usibanduke ulipo.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu Mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
You are going to take over the most impossible job on earth. But I wish you all luck and all the best.
Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia katika televisheni wa shirika. Vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Kipindi chetu cha radio vile vile kiko hapo na makala ndefu ndefu za picha na video. Mimi ni Arnold Kanda, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina. Na kama nilivyokudokeza hapo awali, leo tunamulika vijana na mabadiliko ya tabia nchi, ambapo mjini Glasgow, Uskoch, unakoendelea mkutano wa wiki mbili wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi COP26. Ajenda kuu ya leo ni kuangalia ushirikishwaji wa vijana na umma katika kupambana na janga hilo. Je, vijana wenyewe wana maoni gani kuhusu hilo na nini wanataka kifanyike ili kufanikisha mchango wao katika kutokomeza jinamizi hili? Flora Nducha amezungumza na mmoja wa vijana wanaharakati wa mazingira kutoka nchini Kenya na mshindi wa tuzo ya shirika la Umoja wa Mataifa la mazingira UNEP, ambaye kampuni yake ya Jijenge Makers inabadili taka za plastiki kuwa tofali. Kwako Flora.
Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Nzambi Matee, mwanasayansi na mhandisi, na nilishinda tuzo mwaka uliopita wa UNEP Young Champions of the Earth Award, na tuzo hilo lilitunikiwa kusudi ya kazi ambayo nimefanya kwa recycling, the recycling.
Kwa wewe kama mwanamazingira, huu mkutano unamaanisha nini?
Kwangu mimi naona huu mkutano ndo itatupea wito na itatuonesha jinsi venye tunafaa kufanya, kwa sababu kwa mikutano ambazo zimepita tumekuwa tu tukisema, or rather marais wamekuwa wakikutana na kuongea tu, lakini ombi langu na kitu ambalo nangoja hasa kwa mkutano huu ni kuona ni njia gani, practical ways ambazo tunaweza fanya, wanaweza tuelekeza tukafanya.
Na imebakia miaka kama 9 tu kabla ya kufikia mwaka 2030. Na inaonekana kwamba malengo haya ya mabadiliko ya tabia nchi yanaweza yasitimie. Wewe kama kijana ambaye uliamua kuchukua hatua kuhakikisha kwamba unapambana na taka za plastiki katika kupunguza ile swala la uchafuzi wa mazingira, unafikiri kitu gani ambacho kimeenda kombo na nini kikifanyika basi pengine malengo yanaweza yakatimia?
Hali hii ya like, wito huu haukupewa kipaumbele. Ulikuwa tu baadhi ya vitu ambazo walifanya tu kwa ajili ya kufanya, kwa ajili ya kusema, na hili naongelelea haswa maraisi na wakuu wa nchi. Lakini sasa imefikia wakati, hasa kama kijana tumechoka, na imefika wakati sasa wacha tuseme, tuache kusema na si tutende. Katika hali ndogo ambayo si tunaweza, wacha tuanze. Serikali zitatupatanga sisi mbele, tukiendelea kutengeneza na tukiendelea kufanya ile jinsi venye sisi tunaweza weza. Lakini ili tuweze kutimiza hizi ahadi ambazo tulijiwekea sisi kama binadamu katika jinsi ya kuweza kuishi na mazingira, ni tufanye, tuzipe kipaumbele, na si lazima zikuwe katika hali kubwa. Vitu vingine vinaanza na kwa kimombo inasema change of mindset, kwa sababu kama hivi huku Kenya hapo sasa, kwa sababu hapa hivi tukiongea hivi Kenya, kitu kidogo mpaka kama tu kutofautisha takataka, kama kuna zile ambazo once again kwa kimombo zinaitwa recyclable and unrecyclable, vitu vidogo kama hivyo, jinsi tunaweza fanya sisi kama Wakenya, sisi kama watu wenye nchi, and alafu tukiendelea hivyo sasa tutapatanga hali kubwa na mapatanisho za serikali huko mbele.
Kubadilisha mtazamo. Mwaka huu wanasema vijana lazima washirikishwe, na nyie ndio vijana. Mnafikiri kweli mnapewa nafasi ya kutosha kuweka mchango wenu katika vita hivi dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi?
Ni ombi langu tupewe kipaumbele na si kuwekwa tu ili tuwekwe, yaani ile kama vile jinsi unaweka tu ili tu useme nimetimiza hiyo ahadi. Hapana, kuwekwa na kupewa kipaumbele na kusikizwa, kwa sababu sisi kama vijana tumeonyesha kwamba tuna suluhisho, tumeonyesha kwamba sisi ndo wenye ujuzi. Haimaanishi watu wazee hawana ujuzi, hapana, lakini kwa haki na miliki ya jinsi ya sisi kuweza kukuwa na hiyo kawi na kukuwa na muda na kukuwa na umri, ujana unasi, tuna ile ambayo inaitwa nini, responsibility ya kuweza kufanya kile tunafaa, wajibu.
Wajibu.
Basi sisi tuna ile wajibu wa kufanya kusudi, kwa sababu wacha nikwambie, miaka ambazo zinakuja, ile siku itafika, ni kwa miaka kama za nyanyangu, miaka 80, miaka 90, itakuwa nina, kwa kimombo ile tunaita face the consequences, kwa sababu ya kazi ambazo sikufanya sasa nikiwa kijana. Na kwa hivyo tukisikizwa na tukipewa kipaumbele na tushikwe mkono, naona tunaweza timiza hatua moja kwa nyingine.
Na unafikiri mshikwe mkono kwa njia ipi?
Kusudi rahisi sana. Kama sasa hivi tupewe zile rasilimali, unaona, kama kuna na rasilimali za kila aina, si kwa hali, si kwa mali peke yake, lakini rasilimali pia za kisaikolojia, ile ambalo unapata mtu mzima, mtu rika ya babako, mtu rika ya babako anaketi chini anakuuliza, wewe kama kijana maoni yako ni yapi? Aya, na baada ya kusikiza maoni yako nitakusaidiaje mimi kama mzee, wewe kijana uweze kutimiza hayo maoni? Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni kunenea kama kwa sekta yangu ambayo unafanya kazi, tuweze kupewa baadhi ya zile ambazo zinaitwa for example tax cuts, kwa sababu tunafaa kodi, kwa sababu tunaleta suluhisho mpya kwenye soko, na hizi suluhisho lazima zikuwe na ile cost ambayo inaweza fanya watu waweze kununua hizi bidhaa.
Kodi.
Na njia moja ambayo tunaweza fanya hizi ni kupewa kodi zikatwe.
Sasa vijana wale ambao wako mtaani labda Nairobi, ambao pengine wanaelewa ndio kuna changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi kwa sababu joto linaongezeka siku hizi, mafuriko yanazidi kuongezeka na kadhalika, lakini hawafikirii kwamba wana wajibu. Vijana kama hao unawaambia nini?
Nitakwambia, nitasema jinsi Albert Einstein, no, Isaac Newton alisema, for every action there's an equal and opposite reaction. Kwa sababu saa hii kama vijana tusipochukua wajibu, tusipochukua mswada wa mbele kufanya jinsi kusudi, kufanya kuweka mikakati ambayo itapunguza hii mabadiliko ya climate, miaka ambazo zitakuja, kwa sababu kuzeeka na atazeeka, kwani ujana ni moshi. Ile jinsi ile mwaka nitafikia rika ya mama yangu, nitafikia rika ya nyanyangu, hizi vitu zitakuja kupata ile ripple effect, na nitakuwa na sina mwingine ila mimi mwenyewe kujilaumu.
Sasa unapenda kutoa wito gani? Kwa sababu Kenya pia itakuwa imewakilishwa kwenye huu mkutano unaendelea Glasgow, lakini kwa viongozi wa dunia, kwa serikali yako ya Kenya na kwa vijana wenzio, unapenda kuambia nini kuhusiana na hatari ya mabadiliko ya tabia nchi?
Tuanze kufanya tenda ambalo tunasema. Tuache kusema sasa, tumesema mengi, tumechoka, sasa tuanze kuzifanya, kwa sababu muda hatunao mwingi.
Nakushukuru sana Nzambi Matee, na mimi nakutakia kila laheri katika mradi wako wa kuhakikisha unaendelea kupambana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia kuwajumuisha vijana wenzako. Asante sana.
Asante, nashukuru.
Asante.
Shukrani sana Nzambi Matee na kila la heri katika juhudi zako, na kwako Flora Nducha, asante sana kwa kuandaa makala hii. Na sasa ni wakati wa kujifunza Kiswahili kupitia neno la wiki. Leo tunapata ufafanuzi wa methali chombo kilichopikiwa samaki hakiachi kunuka vumba, na mchambuzi wetu ni Onni Sigalla, mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, BAKITA.
Chombo kilichopikiwa samaki hakiachi kunuka vumba. Manake ni kwamba mtu mwenye tabia fulani hakosi kufahamika hata kama ataificha vipi ile tabia yake kiasi kwamba watu wasijue. Hapa napo pana maana kuwa haifai mtu kujulikana kwa jambo ambalo anajua wazi kuwa amelitenda. Na matumizi yake ya methali hii ya chombo kilichopikiwa samaki hakiachi kunuka vumba, lengo lake hasa ni kutuonya kwamba tusiyafiche mambo yaliyo wazi au tuliyoyatenda.
Shukrani sana Onni Sigalla kwa elimu hiyo, na kufikia hapo basi sina la ziada hadi wiki ijayo, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu, hapo upate habari mbalimbali kwa njia ya video, na katika ukurasa wetu wa Twitter HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kanda nakutakia kwa heri na uwe na amani katika weekend yako.